Haki ya Mungu, nacheka kama mazuri hivi yani. Lakini moyoni naumia. Hivi kweli mama mwenye nyumba, kuna haja gani kumwambia mume wako kwamba mimi nakutaka kimapenzi? Hmm? Na hata kama nakutaka, kwani tatizo liko wapi? Eh? Kwani unashindwa vitu vingine kuvifanya kama siri? Mimi nilikwambia mama nakutongoza, lakini iwe siri mimi na wewe. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unaenda kumwambia kila kitu unamwambia mume wako? Eh? Hivi umeona sasa jinsi alivyonifukuza? Umefurahi sasa? Sasa unadhani ni kitu gani ambacho umekipanda kati ya wewe na mume wako? Unadhani atakupenda zaidi? Eh? Kwani mimi ningefanya tu kamoja tu jamani, hata kamoja tu eh? Kamoja tu nanionea tu huruma mtoto wa watu. Eh? Nalala ndani huko peke yangu. Eh? Niko peke yangu tu nakumbatia shuka langu na mto wangu mimi mwenyewe. Kwani ukikubali, mbona vingine unaniomba? Ukiishiwa chumvi unakuja kuniomba, ukiishiwa sijui unataka shilingi 500 sijui ya vocha nakusaidia. Yaani mimi na wewe tufanye hata angalau kidogo tu. Eh? Kana tosha kidogo tu, eh? Au unaweza nitakwambia kwamba nitakuwa silipi kodi ya nyumba. Lakini wanawake wengine bwana, unashinda tu kuficha siri kitu kama hicho hapo. Ficha siri tufaidike. Afu mimi bado kijana, mume wako mwenyewe mzee, ana meno hayo mawili tu. Ameshazeeka. Unakaa tu unang'ang'ania ng'ang'ania tu nini? Kwanza mimi kijana watu bado handsome. Bado handsome jamani. Hapo huko watu wananiangalia wananikodolea macho, wasichana wengine wanachomana visu. Wanaenda kulazwa general, wengine wako mochwari sasa hivi. Wewe cheza tu, kaa mbali na mimi. Kuanzia leo nimeshafukuza, tusikutane barabarani. Mpuzi wewe. Malaya wewe.